Namba 16, fata mwezi wa Saudi Arabia peke yake, lakini tarawih usifate ya huko, ni makosa. Namba 17, kuwa na tasbih ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Namba 18, fungua saumu kabla jua halijazama kabisa. Namba 19, kila anayetukhalifu tumuite khurafi na ni adui yetu. Namba 20, una ruhusa hata ya kuwakosoa masahaba. Namba 21, Mtume Muhammad sallam na mitume wengine wote wanakosea. Wanasema kwamba hizi ni baadhi ya nahji za kiwahabi wanazozifuata na kuziitakidi, na wanayoyaficha katika nyoyo zao ni makubwa zaidi, na zote hizi hazipo katika Qur'ani wala sunna ya Mtume sallam. Hivi wanatoka wapi hawa mawahabi? Angalia hapa, anasema zote hizi hazimo ndani ya Qur'ani wala sunna. Mimi toka mazungumzo yangu ya mwanzo hapa mpaka namaliza ni aya na hadithi. Maana yake hawa watu hawasomi Qur'ani wala hawasomi hadithi za Bwana Mtume, wanahalalisha na kuharamisha na kuzusha mengine mapya. Ukimuuliza umeyatoa wapi, nipe dalili, hana. Na ndo watu wa bid'a matatizo yao namna ilivyo. Ikiwa kuna mtu anaswali anaweza kauliza katika hizi dakika mbili tatu iliyobakia, alafu tutakuja kuyajibu mengine.